Tunaweza kufika katika mitaa ya Ipuli Mwalitani kuweza kuzungumza na kijana amefanya shughuli ya ufundi furniture, kwa maana hapa anatengeneza vitanda, makabati na vitu vingine ambavyo vinatokana na miti. Kwa maana hapa nazungumzia vitu ambavyo vinabadilishwa kutoka miti kuwa mbao, na almaarufu jina lake ni Chuga, na atakwenda kutuambia ni kwa namna ipi aliweza kujikuta mpaka ameweza kuingia kwenye ufundi huu, wakati tunaona vijana wengi wameweza kukimbia kwenye masuala ya driving, kwa maana madereva pikipiki, wengine madereva magari, lakini yeye ameamua kujikita katika shughuli hii ya kuweza kutengeneza vitu vya samani. Brother, mambo vipi bwana?
Kama kawaida.
Maisha zinaendaje?
Fresh man.
Nipe harakati mama.
Good tu.
Baridi kabisa. Hebu niambie bana, wazo lako la kuweza kuwa fundi furniture lilianza vipi wakati tunaona vijana wengine hawapo kwenye fundi furniture?
Kwanza kabisa yani hii kazi mimi kuanza kwangu mimi nilianza kama utani utani tu. Ila mpaka kufikia hatua hii, yani nimefika level za mbali sana. Naweza kusema hivyo kwa sababu gani? Kuna changamoto nyingi sana nimepitia, yani mpaka kufikia hii hatua niliyofika sasa hivi mpaka kuitwa fundi sio kitu kidogo. Yani nikianza mwanzo kabisa, kwanza mimi kazi hii nimeanza kipindi nikiwa niko skuli. Nilikuwa naenda napiga skuli, mwisho wa siku hivyo narudi nakomaa mtaani, mwisho wa siku mpaka nakuja kumaliza skuli. Nimekuja kukomalia kabisa kwenye hii hapa fani, ndio nimeona kwamba ilikuwa inanifaa tangu niko skuli. Yaani mpaka mwisho wa siku mpaka sasa hivi nimeitwa fundi. Sio kitu cha.
Na labda kipindi pale bado upo shule, ilikuwa ni shule ya msingi au sekondari?
Yaani mwanzo kabisa ilikuwa ni mapema, ni shule ya msingi kabisa.
Kama darasa la ngapi?
Nilikuwa kama darasa la tatu hivi.
Darasa la tatu ukaanza masuala ya ufundi.
Eh, nilikuwa naenda kabisa napiga skuli, narudi mtaani, nagusia kidogo kidogo, narudi napiga skuli hivyo hivyo.
Na ulikuwa unafanya maeneo mitaa ipi?
Maeneo ya mwanzo kabisa nilikuwa nafanya mitaa kama ya Goweko hivi.
Goe, ndio.
Nimepitia changamoto nyingi sana. Yaani mpaka sasa hivi naona kazi kidogo angalau kuna kazi ambazo zinajitokeza hapa zinakuwa na changamoto moja mbili, ila mwisho wa siku naona kazi inaenda vizuri tu.
Naam, Bwana Hussein, umesema kwamba shughuli hii umeweza kuianza toka huko darasa la tatu. Na ni kipi hasa changamoto ipi ambayo ilikuwa inakukumba? Unajua tukijua uko darasa la tatu pale kuna vile vizuizi kama mzazi anakutaka usome. Mapokeo kwa wazazi ilikuwaje?
Mapokeo kwa wazazi kama ni hivyo hivyo tu, mwisho siku yani walikuwa hawataki kabisa mimi shughuli nifanye, ila mwisho siku mimi mwenyewe nikaona kabisa kipaji changu ni hichi hapa. Nilikuwa nakomalia hivyo naenda, japokuwa nilikuwa naifanya kwa wizi wizi. Hivyo hivyo yani mwisho siku mpaka nimekuja kuwa fundi, yani mpaka wazazi wangu wenyewe wanashangaa. Yani bora hii kazi ilikuwa ni ungani tafutia tangu mapema, mpaka sasa hivi nilikuwa nimeshafika mbali sana. Nimepata changamoto nyingi, yani mpaka sasa hivi kufikia hapa. Mwenyewe nashinda hata kuamini, ni Mungu tu alibless mpaka mwisho wa siku nikawa fundi kama hivi, na kazi ya watu nazipiga fresh tu yani.
Na kipindi unaanza ulianza kwa kutengeneza vitu gani ukiwa darasa la tatu?
Kwanza kabisa yani ufundi nimeanzia mbali. Kwanza kabisa mimi nilianza kupiga madili yani kwa mafundi wengine, kama mimi kwa kama vile mwanafunzi. Yani wananichukua kidogo kidogo hivyo, wananisaidia kama nisaidie kutoboa hapa, nisaidie kufanyaje, nisaidie kukata, nisaidie kutengeneza kitu fulani. Ila kipindi hicho ndio nikaanza kwamba nikajua kwamba nia ya ufundi au ufundi una process gani mpaka kuitwa fundi, ndio nilianzia. Kwa nini mwisho siku mpaka ni ufundi nikatokea kuupenda tu. Ila mwisho siku mimi nilianza kidogo kidogo tu, ni wakati wananichukua na wapigia madili madogo madogo kama kupiga msasa. Yaani si unajua kama ufundi kuna zile level ambazo ukifikia hatua yani unakuwa kama vile mtu hata akikuona sema huyu bado kabisa. Ndio hatua nilizoanza mimi, yani anza na madili madogo madogo kama kupiga msasa, yani madili nachukua hiyo 500 500 mia ngapi ngapi, ndio mimi nilianzia huko.
Ndio. Naam, umesema ulianza na madili madogo madogo. Tunafahamu mafundi wengi wanapowachukua vijana huwa wanapenda kuwapa sana sana kazi ya finishing. Kwa maana kila kitu kimeshatengenezwa, yeye ni kwenda kumalizia, maana kupendezesha. Kwa wewe labda ulianzaje?
Na ndo level hizo ambazo nazisemea mimi, yani kuna zile hapo zebo ambao hata fundi akitengeneza kitu fulani au kitu fulani, kuna hatua ambazo kadhaa ambao huwa anaziachia ambazo hazifanyi mwanafunzi, ambao anajua kama akimpa maelekezo fulani haya hapa, zile tu akifanikisha kuzimaliza zile, akizimaliza anaweza kumchukua moja kwa moja akamsajili kama akawa mwanafunzi wake, au yeye mwenyewe anaweza kaangalia. Mimi ndo ni nafasi nilipata kwangu ni hii hapo, kwamba hatua nilizoanza nazo mimi, ambapo fundi akawa anapiga kazi, ikifikia hatua level fulani aniita mimi, ananifikisha wao wadogo, fanya hivi fanya hivi, malizia malizia hapo, na anapita mule mule anapofanya maelekezo yake, yeye anapopita mule mule yani. Na mwisho siku mpaka huyo jamaa akatokea kunipenda, akanisajili katika ofisi yake, mpaka sasa hivi ni hatua niliyofikia, yani nimeshakuwa vile.
Toke sasa wa Kenya kuajiriwa hadi kuja wewe kama wewe binafsi umeshakuwa fundi sasa. Mzazi kama mzazi wako, na hapa na tuzungumze, umeshamaliza na masomo, pengine mzazi wako aliweza kukusupport vipi ili kuweza kuhakikisha kwamba Hussein anatoka kwenye Hussein hadi anaitwa Chuga, kwa maana ya fundi furniture tena?
Naam. Yaani kwa hatua hizo hapo, mzazi yeye mwenyewe mzazi kama maelekezo ambayo alionipa mimi kwamba wewe umeamua kuchagua hiyo fani na umeona imekufaa ipo kwenye damu, wewe basi nitakiwa ipiganie hiyo fani yako, ndio usikute mwisho wa siku Mungu alichokupaji alichokupa ni hichi hapo. Kwa hiyo kama Shule umepiga fresh, umeona fani yako inakufaa ni hii hapa, na mpaka sasa hivi unaona mafanikio yako yanaenda vizuri. Basi we alinisisitiza kwamba niweke mkazo kwamba niwe mwaminifu, yani sipende mambo ya ujanja, yani sio mtapeli, yani mtu akitoa kazi nizingatie muda nini, vitu vingi ambavyo alizingatia kama mzazi, ambao alinivumeti mimi kwamba nini navikazia, mwisho wa siku mpaka sasa hivi itakuwa tu fundi mzuri.
Naam, sawa. Na baada ya kuweza kukupa uhusia sasa turudi sasa kwenye career yako kwa maana ya ufundi, vitu ambavyo unaweza kuvitengeneza mpaka sasa hivi kutoka kwenye kufanya kazi za watu mpaka kubaki kuwa wewe fundi kama fundi. Ni vitu gani ambavyo unavitengeneza kwa
Yani mi kwa vitu ambavyo navijua kuvitengeneza au naweza kuvifanya kwa sasa hivi, tukizungumzia kwenye vitu vya ufundi, kwa sababu ufundi una vitu vingi sana, ila mpaka sasa hivi naweza vitu vingi sana ambavyo vitu ambavyo vinashinda mpaka sasa hivi ni vitu vipengele vidogo vidogo vichache ambavyo naona mpaka sasa hivi kuna baadhi ya walimu wangu nao wananisaidia nikiweza kuvipiga itakuwa nimevikamilisha. Yani vitu ambavyo navipiga sasa hivi kama kuna aina za kabati hizi, yani kabati kifani hizi mimi zote nazipiga, kuna vitanda, si kuna showcase hizi, kuna dressing table, yani kuna vitu vingi ambavyo ufundi nikianza kuvitaja hapa, yani ni vingi sana ambavyo naweza kuvipiga mimi, mpaka kuna tu baadhi ya vitu ambavyo vinanichanganya yani kiasi sana, ila mwisho wa siku naona mpaka mwisho wa mwaka au unavyoenda kuisha itakuwa nimeshavimark vichwani vyote ambavyo vilikuwa vinanishinda nitavikamilisha vyote nitavika kichwani, ambavyo ni vya ufundi ambavyo vinaona vinanishinda, ila kuna baadhi ya vitu navipiga tu vyote vya ufundi, yani sababu ukija kwenye ufundi kama kuna ni sofa, kuna makabati, kuna sema nini,
vitanda?
Kuna dressing, kuna yani ni vitu vingi tu.
Sawa, labda katika vyote hivyo unavyovitengeneza kuna vingine basi bado vinakupa changamoto. Unapokutana na changamoto kama hizi ni wapi hasa ambao unawatumia watu wa kukusaidia kukuelekeza?
Aha. Mwalimu wangu mimi huwa anasisitizia kwamba vitu ambavyo ananifundisha na vitu ambavyo natakiwa kuviweka akilini. Kwanza kabisa ni akinifundisha kitu fulani kwamba sababu yeye mpaka sasa hivi yuko na mimi anashindana ofisi moja hapa, anaangalia vitu gani ambavyo naviweza ama vitu gani ambavyo siviwezi. Yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo ananifundisha, ananiambia hiki nakufundisha kitu fulani, ila nikimaliza kufundisha hapa baada ya muda fulani au baada ya siku fulani utakiwa usikitoe kichwani. Hata kama kuna mambo yako unayowaza utakiwa usiwaze kabisa. Kana kitu ninachokufundisha mimi yani ni cha msingi sana ambacho ukifeli kabisa umefeli kwenye maisha yako yote. Na ndio kitu ambacho nakizingatia mimi mpaka sasa hivi.
Ndio, labda ndio mmiliki wa hiyo ofisi?
Ndio yeye.
Naam, sawa. Baada ya kuweza kuona hivyo vitu vyote unavyovitengeneza na vitu ambavyo bado vinakwama changarudi katika kazi hii hasa ni kipi unachojivunia?
Aha, mimi mpaka sasa hivi najivunia ni mpaka sasa hivi kwa level nilizofikia mimi. Yaani naona kama vile nakuwa mtu fulani hivi, yani kutoka kwenye hatua niliyokuwa mwanzo mpaka hatua niliyofikia, najivunia hicho.
Naam, sasa turudi kwa vijana wengine ambao tunaona wapo mtaani hawataki kujishughulisha na kazi yoyote ile. Labda pengine unaweza kuwatoa tamko gani juu yao?
Yaani mimi cha kuwashauri hapo, wasikate tamaa. Kwa maisha maisha ndio haya. Yaani kama kuna fani ambayo wanazipenda au wanazozingatia, wanapaswa kuzingatia, basi wazizingatie ili angalau wafike level ambao nilikuwa nao mimi. Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulivyoweza kumsikia fundi Chuga ama Hussein alichoweza kukizungumza, moja sababu iliweza kumfanya yeye kuweza kuingia kwenye swala zima la ufundi furniture ni kutokana na aina ya marafiki aliyoamua kuwachagua toka kipindi anasoma. Na wewe kumsikia amesema ni wameweza kumpiga hatua mbalimbali ya kimaisha, lakini vile vile ameweza kuelezea vile vitu ambavyo anaweza kuvifanya yeye na kuweza kutoa ushauri kwa vijana wengine ambao hawataki kufanya kazi, ila matokeo yake wamejihusisha katika masuala ya ukabaji, na kuweza kuwashauri kwamba mwisho wa siku ataweza kuishia pabaya. Na mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada kutoka hapa Tabora Mwalitani. Mimi ni Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka akiweza kuhakikisha kwamba muonekano mzuri kabisa wa video hii unaweza kukufikia wewe. Lakini vile nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata ujumbe wa kipindi kile kitakachokuwa kinaendelea ndani ya Mawengi TV. Lakini vile unaruhusiwa kushare na kuweza kutoa comment yako juu ya Mawengi TV. Mpaka kufikia hapa nikwambie tu bye bye.